Pangia kila mmoja. Na ile kufa sio kuwa wamepotea, ilaina almasir, wanarudi kwetu tena. Process yao hawa ni ndefu sana, inapita vituo vingi, wacha wabishe, lakini hiyo siku itafika na wao ndio wahusika, watakuja tu. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndio siku ambayo wamepangiwa watoke. Tutatoka na hatapotea hata mmoja. Kila ambaye alikuja hapa juu ya uso wa ardhi atarudi siku hiyo, hapotei hata mmoja. Sasa baada ya kutoka, kuna mengine yanafuata. Nirejee nilikoanzia. Sisi ni Waislamu na Allah anasema atakayejichagulia kisichokuwa Uislamu akafanya ndio mwenendo wake wa maisha, anayoyafanya yote hapa duniani hayatakubaliwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Atahesabika kaja hapa hakufanya chochote. Mambo yote atakayokuwa kayafanya nje ya Uislamu yanakuwa ni valueless au useless, hayana maana. Kwa hiyo ukitaka wewe ishi Kiyahudi uenjoy, ukitaka ishi Kikristo, ukitaka ishi kipagani, ukitaka ishi kisiasa, ukitaka ishi kwa mujibu wa mila ya jadi ya kwenu ulikozaliwa, ukitaka fanya unachotaka, hizo zote ni dini, the ways of life. Lakini inna dina inda Allahi alislam, dini inayokubalika mbele ya Allah, yani mwenendo wa maisha yako utakao kunufaisha mbele ya Allah, uishi kama Muislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, atakayejichagulia mwenendo wa maisha usiokuwa wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, anayoyafanya kwenye hiyo njia yake hayatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu ambaye mambo yake hayatokubaliwa akhera atakuwa katika watu waliokula hasara. Kula hasara, mnajua nyinyi watu wa biashara mnafahamu kula hasara. Umepewa umri wa kutosha na pengine umewapita wengi katika kuishi kwako duniani, wengine miaka 30 walikufa, wewe ukapata 70, lakini miaka 70 uliopewa yote haikukunufaisha, hukufanya hata jambo moja ambalo kwa vigezo vya akhera lina thamani, litapigwa thamani ulipo. Aliyeishi miaka 30 tu anakwenda na balance ya kutosha ya matumizi ya huku, kwa sababu yeye aliishi kama Muislamu, aliyoyafanya yakawa regarded kuwa ni ibada, kamwabudu Mola wake aliyemuumba. Na madam kaabudu, amepay service, analipwa service yake. Wewe uliofanya nje ya Uislamu umefanya mengi, lakini kwa vigezo vya kule hayakubaliwi, yako nje ya utaratibu. Au ulikuwa Muislamu ukafanya kazi zako chini ya kiwango, hazina thamani. Kwa hiyo wa huwa fil akhirati min alkhasirin, akhira huyo atakuwa akapata hasara. Rasilimali ya kutosha kapewa, umri mkubwa, akili alikuwa nayo, pengine kasoma, alisikia habari za maisha ya muda ya duniani na maisha ya kudumu ya akhera. Hiyo akhera inatayarishwa hapa, yeye hakujitayarisha, hakujiandaa. Kwa hiyo rasilimali alizopewa hazikuwa na maslahi kwake, kaondoka na hasara. Mtaji wote aliokuwa nao haukumpa manufaa. Katika Suratul Jumua, nayo tuanzie aya yake ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye hiyo sura, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni. Tasbihi maana ni kutakasa, lakini si kutakasa kwa Allah, umtakase na yale ambayo hastahiki kusifiwa nayo. Kwa ufupi ni kuobey orders au rules of creation, kama viumbe vingine vinavyofanya, vinaheshimu na kufuata kanuni ya maumbile, vinakwenda kwa mujibu wa walivyoumbiwa. Wakaidi ni sisi thakalaini, binadamu na majini, lakini viumbe wengine wote wanaheshimu kanuni ya maumbile, wanamjua muumba wao na wanafuata taratibu na malengo ya kuumbwa kwao. Viumbe vyote mbinguni na ardhini vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, hata vikiwemo viungo vya mwili wa binadamu vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ya mtu ile yenye hiari na uhuru na maamuzi yake ndio yanayokwenda katika kumharibia haribia, kwa sababu inna nafsa la amaratu bisu. Lakini wewe umeumbwa ulale, huwezi kuukataa usingizi, utalala. Automation iliyotengenezwa kwenye mwili wako inafanya kazi. Utatembea, pawa ikipungua mwilini, mwili utadai, utasikia njaa, unahitajiwa nishati, itabidi uongeze nishati. Utakwenda, maji yatakuwa yana upungufu, mwili utaripoti, utasikia kiu, utatafuta maji uongeze. Kwa hiyo mwili wako vile ulivyoumbwa unaheshimu kanuni ya maumbile pia. Ukiona kwa jicho lako, jicho litatafsiri ulichokiona, moyo utakupa maana. Hivi ndivyo vilivyoumbwa viungo. Lakini nafsi yako imeambiwa, waambie waumini wadhibiti matumizi ya macho yao, waambie waumini wadhibiti matumizi ya ndimi zao, yani kuongea ovyo. Na Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mtu yoyote kati yenu anayemwamini Allah na siku ya mwisho ajitahidi kuchunga maneno, aseme maneno ya kheri. Kama hanayo maneno mazuri ya kheri yenye faida, bora anyamaze kimya. Ulimi una balaa. Kwa hiyo dini ni kwenye nafsi yako ilivyoagizwa, hichi fanya, hichi usifanye, hichi kina faida, hichi kina hasara. Mengine ya kimaumbile yanafuata mkondo wake kama kawaida. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Vinamsabihi Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Allah ambaye ni mfalme mtakatifu, mwenye nguvu, asiyeshindika, lakini anafanya mambo yake kwa hikma. Kila analolifanya hivyo ndio lilivyostahiki liwe na si vinginevyo. Huwa alladhi, Allah huyo ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amepeleka kwenye nchi ya watu wajinga mtume wake. Amemtoa mtume kwenye nchi, kwenye ardhi ya watu wajinga. Ummiyin au ummiyun ni ujinga wa kukosa elimu, sio ujinga ule wa upumbavu. Hao watu walikuwa ni werevu sana, wafanya biashara wazuri, na walikuwa wana mambo mengi mema. Dini ilipokuja, yale mema yao iliyahifadhi, iliyaendeleza. Yale mabaya yao dini iliyapiga marufuku, wakarekebishiwa tabia. Kwa hiyo Allah kwenye mji wa watu ambao hawakuwa na elimu, hapo ndo katoa mjumbe wake. Title ya mtume wetu anaitwa An-Nabiyul Ummiyu. Yeye mwenyewe binafsi ni mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, kaandaliwa hivyo makusudi na kwa lengo maalum. Atakayokuja kuyasema watu wasije wakasema kwa sababu huyu kasoma sana, elimu yake ndio inamtuma afanye hivi. Kamwandaa hivyo ili ije ithibiti anayoyasema, kaagizwa, analetewa, anaambiwa, na yeye awaambie watu. Ba'atha fil ummiyina rasula minhum, Allah ametoa katika nchi ya watu wasio na kisomo Mjumbe wake ambaye anatokana na wao ni mtu anayemfahamu nasabu yake, wazee wake, tabia yake, makuzi yake, wanamjua. Na Allah anapotaka kufanya uteuzi huangalia katika dunia yule mbora wao ndo akampa dhamana hiyo. Hakurupuki tu akabahatisha, akaweka mahala ambapo kazi yake itakuja kuharibiwa na kufanywa vibaya. Kwa hiyo kachagua akatoa mtume katika mji huu. Huyu mtume kaletwa na malengo, alikuwa ana dira, ana vision, mission, na alipokuja kusimamia majukumu yake alikuwa ana delegate power. Kwa hiyo kawapa watu responsibilities, yani kaandaa masahaba kwa kumsaidia kazi na wakaiva vizuri jinsi alivyowaelimisha, na akawa ana utamaduni wa kufanya assessment. Wasomi wa sasa ndo wanatumia principle hiyo wakaendesha mambo yao mengi, na kila siku ukaona dunia inapiga hatua, mabadiliko ya biashara, uchumi, sayansi, teknolojia, kwa sababu kuna hivyo vitu. Maka watu wake ndo wanaitwa hawana elimu, ummiyun. Lakini kulikuwa kuna mataifa ambayo yalikuwa yako mbali, yamepaa kielimu zama hizo, kama Fursi na Roma, yalikuwa yana ustaarabu mkubwa na elimu za hali ya juu kwa zama zao. Mtaniwia radhi kidogo, afya yangu ya kifua sio nzuri. Huko kwenye mataifa yenye ustaarabu na elimu nyingi, Allah hakutoa mtume, kaja kutoa mtume kwenye ardhi ya watu ambao hawana elimu. Huyu mtume kaletwa kwa malengo, na aliyemleta kathibitisha kuyatatimia malengo yake. Yatlu alaihim ayati, katumwa aje awasomee katumwa aje awasomee hawa watu wasio na elimu, awasomee aya za Allah. Yaani huyo Allah aliyetukuka kamtuma mjumbe wake aje awasomee watu aya zake. Lengo lake moja la kwanza ni wajinga, wanaabudu masanamu, wanauana ovyo, wanadhulumiana, hawana ustaarabu. Kwa hiyo dawa ya ujinga ni elimu, kwa hiyo wakaletewa mwalimu. Dawa ya kukosa usimamizi wa jamii ni kupeleka uongozi bora, kwa hiyo wakaletewa kiongozi. Wayuzakihim, la pili kaletwa huyu aje awatakase, kwa sababu wana bad behavior, yeye ndo aje aboreshe, arekebishe, awatoe kwenye tabia mbaya, awapeleke kwenye tabia nzuri. Sio kwamba walaaniwe, waangamizwe. Kwa nini? Kwa sababu wajinga? Hapana. Mbona wanaweza kutengenea hawa? Kwa hiyo akaletwa mtaalamu wa kuitengeneza jamii hii na maeneo ambayo yameizunguka hii jamii yote yatengenee. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Alafu huyu mwalimu aliyeletwa, kiongozi aliyeletwa, lengo jingine aje awafundishe elimu. Alkitaba ni elimu zote ambazo mwanzo wake ni kuandika, kusoma na kuhesabu. Kwa hiyo kama hawakusoma wasomeshwe, na ndio maana aya za mwanzo alizoshushiwa Mtume zinahimiza kusoma, kaambiwa ikra, Japokuwa hajui kusoma, lakini kahimizwa aya za mwanzo alizoshushiwa baada ya kupewa utume zinahimiza kusoma, na yeye akalipigia debe suala la kusoma, akasomesha watu, watu wakasoma. Walikuwepo ambao wanao ujuzi wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo maarifa mapya walioyapata kwenye elimu ya dini yakawapa spidi ya kuongeza maarifa yao kwa msingi waliokuwa nao, akazalisha wataalamu wengi tu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Jengine, wayuallimuhumul kitaba, awafundishe elimu ya kusoma, kuandika na kuhesabu, wal hikma, awafundishe na uongozi, ustaarabu wa kusimamia jamii, sio ile mwenye nguvu mpishe, mauaji, visasi na nini. Wakafundishwa ustaarabu wa kusimamia jamii. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya kuletewa huyu mwalimu, huyu mtume, hao watu walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Sasa sisi ni Waislamu, ndo nilivyoanzia, tunatakiwa tuishi Kiislamu. Kama kaletwa mtume kawakuta watu wa kwao alipozaliwa na dunia nzima kwengineko hawana ustaarabu wa dini sahihi, yeye ndo akaipa dunia ustaarabu, akawafundisha watu yanayohitajika, akawakataza watu yasiyohitajika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, mambo yote ambayo mimi nitakukatazeni achaneni nayo. Yani kukatazwa ni lazima, sio kwamba kama nitaweza, hakuna nikiweza. Ukikatazwa jambo halitakiwi, maana ndo halitakiwi lionekana. Ma nahaitukum anhu, jambo lolote nitakalo kukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Kwenye amri ikasema mastata'tum, kwenye kukatazwa hakusema mastata'tum, kasema acheni, kwa sababu kuna faradhi nyingine haziwezekani na kila mtu. Kuna faradhi nyingine kama zaka, imefaradhishwa zaka, lakini huendi kuadhibiwa kwa sababu hukuitekeleza faradhi hii ikiwa uwezo ulikuwa huna, kwa sababu hii inahitaji uwezo. Hija ni nguzo ya Uislamu, ni faradhi. Huendi kuadhibiwa kwa sababu hukuhiji endapo uwezo ulikuwa huna, hukuwa na istitaa. Uliambiwa usali, uwezo wa kuswali unao, ukakataa kuswali, utaadhibiwa. Mali ulikuwa nayo imefikia nisabu na imepitiwa na mwaka, ulipaswa utoe zaka, hukutoa, utaadhibiwa. Uwezo wa kwenda Maka kuhiji, kutekeleza faradhi ulikuwa nao, ukasema nitakwenda mwakani, nitakwenda mwakani. Mauti yamekufika ghafla, ukafa, hukutekeleza, utaadhibiwa. Kwa hiyo haya ya wajibu inategemea uwezo. Kwa hiyo akasema, niliyoamrisha jipimeni na uwezekano wa kuyatekeleza, yatekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Innama ahlaka alladhina min qablikum, mutambue kwamba kilichowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, watu walioletewa mitume kabla yangu, kasratu masailihim, ni tabia yao ya kuhoji sana, wakayadadisi mambo, wakatia rai zao za akili.
Na wanapofanya hivyo watu wakayajadili mambo ya dini, kinachozaliwa ni ikhtilafuhum ala anbiyai, wanakwenda tofauti na mitume wao. Mtume kaagiza hivi, wao wanafanya vingine, wanajifanya wasomi sana, wasema huyu alikuwa hana elimu kuliko sisi, sisi tumesoma, yeye hakusoma. Hili alilifanya kwa mazingira yake, lakini kwa mazingira yetu ya sasa tutabadilisha, tuboreshe zaidi, tufanye hivi. Mkijadili sana mambo ya amri za Allah na mtume wake, halafu mkajiona mna uwezo zaidi wa kudadavua mambo, mtapata jawabu tofauti na alivyoendesha yule aliyetumwa. Na mtume akasema, tahadharini na hilo. Wenzenu kilichoangamizisha hao mnasikia wameangamizwa, walijadili kile walichoambiwa na mitume wao, wakakaa vikao, wakafanya heavy discussions, resolution ya vikao vyao zikaja tofauti na walivyoambiwa na mitume wao. Kwa hiyo walipofanya tofauti, Allah akawakasirikia na akawaangamiza. Nimalizie maneno yangu kwa sababu muda umeisha, kwa kunukuu aya mbili zipo kwenye sura moja lakini hazikufuatana. Aya nambari 67 ya sura ya 9 inasema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wanashirikiana wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao kwa wengine, wana sera zao, wana dira zao, wana mipango yao, mikakati yao. Terminology hii wanafiki husifiwa nayo Waislamu, watu ambao wametamka shahada mbili, wanasema wanamwamini Allah, wanamjua Mtume, wanaamini kuna siku ya mwisho, lakini maneno yao yanakuwa ni tofauti na nia zao moyoni. Wanasema vingine na wanafanya vingine. Hawa ndo wanaitwa wanafiki. Wameficha kitu kibaya ndani ya siri zao, wanachokidhihirisha nje ni kizuri. Dhahiruhum maliha wa batinuhum qabiha, dhahiri yao utawaona watamu. Idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim kaannahum khushubun musannada. Hawa ndo wanafiki, wananasibishwa na Uislamu kama wanavyojinasibisha wenyewe, lakini Allah hawapendi kwa sababu siri zao ni mbaya, wanajidai tu kuwa ni Waislamu. Sasa hawa wako wanaume na wanawake, wanaendesha mambo kwa maslahi ya dunia yao, hawahitaji chochote ya akhera. Yale wanayoyafanya si kwa lengo la kumridhisha Allah, si kwa lengo la kutaka thawabu au kujikinga na adhabu. Kila wanachokifanya ni kwa maslahi ya dunia yao tu. Sasa hawa wako kike kiume, wanashirikiana. Factors za kuwajua watu wa aina hii, kipimo cha kuipimia jamii ya Waislamu, na halafu ukajiridhisha Waislamu wa hapa sio wazuri. Aya hii inatufundisha hivi, wasifu wao unakuwa hivi: ya'muruna bilmunkari, wanayaamirisha mambo maovu. Munkarati ni mambo ambayo yamekatazwa na sheria, Allah kayaahidia adhabu, wanapata dhambi wenye kuyafanya. Wao wanayaimarisha, yanakuwa, wanayalinda. Waislamu Tunapata wasiwasi juu ya Uislamu wa watu hawa. Jamii yao maovu yanakithiri na wao wanayalinda, yanakuzwa, yanaendelezwa. Yaamuruna bilmunkari, wanaamrisha maovu, wayanhauna anil maarufi, na wanayakataza au wanayadhibiti yale mema. Maarufi ni yale ambayo Allah kaamrisha, kaahidi thawabu, wanapata matokeo mazuri wale wenye kuyafanya. Haya mazuri maarufi kwao ndo yanakuwa karaha, wanafiki wanayadhibiti, na wale wenye kuyafanya au kuyaimarisha hayo maarufi ndo wanaonekana maadui. Kwa hiyo jamii ya Waislamu wanasumbuka sana Waislamu na wanasumbuliwa na Waislamu wengine. Na la tatu, wayakbiduna aidiyahum, wanafiki wanakuwa wanazuia mikono yao, bimaana hawatoi sadaka au zaka. Ile zaka iliyowajibishwa katika sharia ikaainishwa ichukuliwe kwa nani na wapewe akina nani, halifanyiki hilo zoezi. Yaani kwa mfano hapa kwetu tunaambiwa 95% Waislamu. Kama ingelikuwa hii amali ya zaka inafanyiwa kazi vizuri kama alivyoamrisha Allah, utaratibu kamili ukawekwa, uaminifu ukawekwa na uadilifu, mbona tungeishi kama tuko peponi? Kwa sababu tunao watu major taxpayers wanalipa sana kodi serikalini. Kama mali zao zitapigwa thamani, tukachukua zaka za wajibu kwenye mali zao kila mwaka, tungetatua matatizo yote ya jamii bila ya wao kuathirika na watu wote wakaishi vizuri. Lakini hilo halipo, halifanyiki. Binafsi hata hatujui hiyo zaka nani anatoa, inapelekwa wapi, maskini wanaongezeka na maudhi, madhara ya kijamii yanazaliwa kila siku. Kwa hiyo hii ndo qabdul yadi, watu wanazuia mikono yao Waislamu, lakini hili swala hawatekelezi. Kwa nini? Nasullaha fanasiyahum, wamedharau maagizo ya Allah. Nasu taitafsiri wamesahau, lakini si kusahau ya kuwa wamesahau, hii ni sahau ya dharau, kama ilivyo faansahum dhikra Allah, shaitani kawapuuzisha kumkumbuka Mola wao. Nasullaha, wamemsahau Allah, bimaana wamedharau maagizo yake. Fanasiyahum, Allah naye akawaacha kwenye dharau yao kama walivyo. Innal munafiqina humul fasiqun, wanafiki ndio watu walioasi kwa Mola wao. Kwa hiyo jamii yenye Waislamu wengi ukaona wanaishi ovyo ovyo, halafu taarifa zinatangazwa za aibu, mwalimu wa madrasa kabaka wanafunzi wake, kalawiti mwanafunzi, kafanya hivi, mwalimu wa madrasa, biashara za dawa za kulevya na hivi. Mgonjwa kaenda hospitali ana compound fracture, daktari anataka pesa kwanza, uko tayari kupatiwa matibabu? Ndio maana nikaja hospitali. Uaminifu umetoweka kwenye ardhi ambayo wenyewe wananasibishwa na Uislamu. Ukiona vitu kama hivi ujue hawa sio Waislamu wa kweli, hawajanyoka. Favorite interest yao ni maisha ya dunia, akhera tena ya mjaliwahi. Nimesema nitasoma aya mbili kwa kurukaruka, ninusuru muda. Aya nyingine kwenye sura hiyo hiyo na chupa mbele kidogo ni aya 71 sura ya 9. Nasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao wana walaa kwa baadhi nyingine. Huku kwa waumini kumeongezwa neno ambalo kule kwa wanafiki halikuwekwa, si mahala pake, halifai. Ili neno auliya, Kwa sababu wanafiki hawana walaa. Walaa unapatikana kwenye imani na waumini ndo wenyewe. Walaa ni mapenzi yanayoambatana na taa. Wanafiki sio watiifu kwa Allah, lakini waumini wanaume na wanawake wana mwongozo wanaouheshimu, wanaufia uchungu, wanaishi kwa mujibu wa mwongozo huo. Kwa hiyo wanampenda Mola wao aliyewaumba na wanapendana wao wenyewe kwa wenyewe. Lengo lao ni kupata radhi ya Allah. Wanajua wanaishi duniani kwa muda, halafu wataondoka. Wanakokwenda kunahitaji matayarisho, lazima wawe na hicho kitu wanajisimamia vizuri kwenye taa, wana mapenzi na taa kwa Mola wao. Sasa kipimo cha kuwapimia watu kama ni waumini, yaamuruna bil ma'ruf, wao mahala walipo wanaamirisha mambo mema, yale ambayo wale jamaa wanayadhibiti, waumini wanayaamirisha. Hapa kwao yale yanayotakiwa wao ndo wanayasimamia, yanapamba maisha yao. Wayanhauna anil munkari, na wanakataza na kudhibiti yale maovu, munkarati, ili halitakiwi hapaturuhusu. Jengine, wayukimuna salata wayutuna zakata, waumini wanaimarisha, wanasimamisha sala, bimaana wanaiswali swala inavyotakiwa, swala yenye tija, ile iliyosifiwa kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Suala la sala ambalo ni silatun baina al-abdi wa rabbihi, ndio suala la mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na Mola wake. Waumini wanalipa kipaumbele. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Swala na zaka kwenye Qur'ani mara nyingi huambatishwa pamoja, ni pea hii, likifanyika moja jingine haliko, moja peke yake halifanyi kazi. Mkitoa zaka sana halafu sala mkaidharau, hamjafanya jambo. Mkaswali sana, zaka mkabakhilia, hamjafanya jambo. Kwa sababu hii sala ni haki ya Allah juu ya waja wake, na zaka ni haki ya binadamu waja wenyewe kwa wenyewe, lazima yaambatishwe pamoja. Sasa zaka ndo haipo. Kama kuna waumini, ay masala yanakuwa yako katika utaratibu huu, yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Na la tano, wa yuti'una Allah wa rasulahu, waumini wanakuwa watiifu kwenye oda za Allah na mtume wake. Kilichoagizwa wanajua hili ni agizo, linakuwa implemented, wanaliapply kwenye maisha yao. Hili ni katazo, tumekatazwa. Kwa hiyo madam limekatazwa, wanatekeleza, linapigwa marufuku. Wanafanya hivyo kwa kumtii Allah. Mambo yote wanayoyafanya hapa duniani yanakuwa ni ibada, na madam ni ibada, kuna siku ya malipo, wataenda kulipwa. Ulaika, hawa waumini wenye kuyafanya haya, sayarhamuhumullahu, ni hawa tu ndio ambao Allah atawarehemu, sio wale wa aya 67. Ulaika, hawa waumini watekelezaji, sayarhamuhumullahu, ndio ambao Allah atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim. Imemalizia aya kwamba hata kama mtayapuuza nyote, Allah azizun, yani huwa alghalibu alladhi la yughlab. Allah ana nguvu, hakuna yoyote atakayemshinda. Chochote mtakachofanya, hamwezi kufanya mapinduzi mkamuondosha Allah madarakani, anabaki ni aziz. Mtachokifanya kama dhulma, mnajidhulumu wenyewe. Kama mmeona dunia ndo kitu bora zaidi, mkaprifaa dunia kuliko akhera, mnajidhuru wenyewe. Anabakia Allah kuwa ni aziz. Lakini kipimo na kigezo cha watu wengine, kama hili Allah halipendi tunalolifanya, mbona basi katuachia? Mkaona madam katuachia, kaliridhia, kaliruhusu. Yeye kajiita hakimu, anafanya mambo yake kwa hikma.
Hikma yake imepelekea kuacheni mfanye mtakavyo, alafu kuna siku mtaonana. Kwa hiyo msidanganyike na hikma ya Allah mkasema madam tunafanya na yeye kasema alitaki alafu kaachia, basi kesharidhika siku hizi, mkafanya mambo ya ovyo ovyo, bado hamjafanya sawa na mnajiharibia wenyewe. Kwa hiyo jamii hujengwa kama tunavyojenga miji. Kama tunapenda kuijenga jamii yetu ya Kiislamu ya kiimani, basi ndo tunatakiwa tuende katika hivi vigezo. Lazima tuwe tuna vision, tuwe tuna mission, tupeane responsibilities, alafu tuwe na utamaduni wa kufanya assessments, tu assess jamii yetu inaendaje. Tunaweza tukawa na mchanganyiko wa watu wenye mila tofauti. Hilo halikatazwi na Uislamu, kwa sababu Uislamu ulikuwepo Madina na Mtume aliishi na Mayahudi hawakutaka kusilimu, aliishi na mapagani hawakutaka kusilimu, lakini walikuwa wanaheshimu sharia iliyopo. Kwa hiyo tunaweza tukawa ni sehemu ya jamii yenye mchanganyiko wa mila tofauti. Madamu wengine wana haki na uhuru wa kutekeleza mambo ya mila yao, sisi ni kudai na sisi tu ule uhuru wetu na haki ya kutekeleza mila yetu, basi hatumuingilii mtu mwingine.